Asante sana mwenyekiti, na washukuru Waislamu na washukuru pia na Wakristo kwa uvumilivu wenu. Ima nishukuru pia na huduma hizi ambazo zimeandaa mdahalo huu ambao kweli inapendeza sana. Inapendeza hasa sisi tulio watu wa imani tofauti tunakaa pamoja kwa amani na upendo kwa namna hii. Inatia moyo sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa labda swali langu linatokana na aya mbili ndani ya Qur'ani. Aya ya kwanza naomba nisomee sura ya 5 aya ya 68.
5
5:68 Qur'ani.
Aya surati Maida 5:68 Al-Karim. Inasema, sema enyi watu wa kitabu, hamko juu ya chochote katika dini yenu mpaka msimamishe Taurati na Injili na haya yaliyoteremshwa kwenu kutoka kwa Mola wenu, nayo ni Korani. Na bila shaka yaliyoteremshwa kwako kutoka kwa Mola wako yatawazidishia wengi katika wao uasi na kufuru.
Asante.
Basi usihuzunike kwa watu wanaokufuru.
Sasa hayo mambo ya kuzidisha maasi na makufuru kwa ajili ya kushuka Qur'ani, mimi sina matatizo nayo. Sisi wote tu mashahidi uasi na makufuru unavyoendelea leo katika nchi. Lakini inasema enyi watu wa kitabu, enyi watu wa kitabu, kwa nini mnawazuia watu na dini, yani njia ya Mwenyezi Mungu? Watu hao wa kitabu ni watu gani? Naomba twende sura ya 2 aya 113, ndipo kwenye msingi wa swali langu. Twende haraka haraka, dakika zangu chache.
2:113 nitasoma.
Inasemaje?
Na Mayahudi husema Wakristo hawana chochote cha mategemeo katika dini yao, na hawana chochote cha mategemeo katika dini yao, na hali wote wanasoma kitabu.
Aha. Aha.
Nitarudia samani. Na Mayahudi husema Wakristo hawana chochote cha mategemeo katika dini yao, na Wakristo husema Mayahudi hawana chochote cha mategemeo katika dini yao, na hali wote wanasoma kitabu walichoteremshiwa bila ya kufuata yaliyomo ndani yake.
Asante. Tuishie hapo. Labda swali langu mwenyekiti, kwa kuwa Wayahudi na Wakristo wanashutumiana kwamba hawa hawana chochote cha mategemeo katika dini yao, na Wayahudi wanasema Wakristo hawana chochote cha mategemeo katika dini yao, na taarifa hii ninaipata ndani ya Qur'an, sio ndani ya Biblia wala sio ndani ya An-Nur, naipata ndani ya Qur'ani, na ninaamini kwamba Qur'ani haiwezi ikadanganya, na kama haiwezi ikadanganya kwa mujibu wa Qur'ani, dini ya Wakristo ni dini gani na dini ya Wayahudi ni dini gani? Nimesimama.
Nashukuru alhamdulillah kwa Mwalimu Samson kuja kuuliza swali la kimsingi, na nina imani kwamba maswali haya swali alilouliza ndugu yetu Samson ingekuwa ndio wanauliza hawa, mimi na imani toka mwanzo kwa tushaelewana. Yaani swali kauliza ndani ya ile mada yenyewe, tofauti na hawa. Sasa ndugu yangu hapa, kabla sijajibu swali la kimsingi, kwa sababu swali lake ni mwalimu, lakini kauliza swali la kitoto, nitalijibu baadaye. Nafuta uchafu kwanza uliochafuliwa kwanza. Alipanda hapa, anaitwa mchungaji wa Makangalawe. Unajua mimi sina wasiwasi na huyu kwa sababu anajiita ni mchungaji wa Makangalawe, lakini haya yote anayoongea, kwanza tuulize Biblia inamtambuaje? 56 Yeremia. Yote aliyokuwa amejibu, maana alichafua, sina budi kusafisha ndani ya dakika zangu.
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
Aha. Rudia tena.
Watu wangu
Mungu wa Biblia ambao Kristo mnamwamini analalamika, anakuoneni huruma nyie mnaopiga makofi hapa.
wamekuwa kondoo waliopotea, na wachungaji wao wamewapoteza.
Ndio. Hao wachungaji hao takbir. Wanaona huruma, anasema Maulana akasema kweli. Kweli hiyo. Kwani mimi Biblia. Kwa hiyo hawa mnamshangilia mchungaji, Mungu anasema wamepoteza watu. Na kwa nini wamepoteza? Mungu anasemaje? Isaya 56:10.
Walinzi wake ni vipofu.
Walinzi wake ni vipofu hawa.
56:10 Isaya.
10, Biblia hiyo.
Walinzi wake ni vipofu,
Walinzi wake ni vipofu.
wote pia wamepotea,
Ndio. Wote wamepotea maskini wachungaji na wainjilisti.
wote ni mbwa waliobubu,
Rudia tena.
wote ni mbwa waliobubu.
Mungu anasema Biblia kwamba hao wachungaji, mkisikia mtu anapiga sana kelele, kesho wafananisha anasema hawa mbwa tu waliobo. Ni mimi au kitabu? Ni ya kwenu hiyo, sio ya kwetu. Kwa hiyo ukiona mtu anaboka sana kelele hatuelewi, ni mbwa. Maliza.
Wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, huota ndoto mchana,
Wote ni mbwa waliobubu, ndio. Ndio. Ndio maana wanaota ndoto mpaka mchana, wanaongea hata maneno nje ya mada. Sasa tunaongea wao wanalala.
hulala,
Ulala, unaona kija hapo wanaongea maneno nje ya mada, wanalala. Maandiko tunatoa, Mungu anasema Uislamu ni dini ya haki, wanasema wakikumbuka hatujaona andiko, kumbe wanalala, waendelea wanasinzia tu hapo.
hupenda usingizi.
Angalieni tu.
Naam, mbwa hao
Ndio hao mbwa hao, rudia,
wanachoyo sana.
wanachoyo sana, wanashindwa kuwapa Wakristo maneno ya kweli, ndio maana wanapinda pinda.
Mbwa hao hawashibi kamwe,
Mbwa hao hata kuwafundisha hawaelewi, hao wanapinga tu.
na hao
Twende. Na hao wachungaji hao
ni wachungaji wasioweza kufahamu maneno.
wahe takbir. Sasa hawa ni wachungaji wasiofahamu kitu. Ndio maana nikasema afadhali Samson Blade angekuja toka mwanzo, afadhali kwa masuala ya kitaalamu. Hawa wanakuja wanabwaka tu bila sababu yoyote, hawaelewi chochote, mpango wao mdogo. Sasa katoa aya kwenye Qur'ani, ametoa aya kwenye Qur'ani, lakini kabla alisema huyu mchungaji kwamba Waislamu imani Petro kaenda kule kule kafuata wanawake wanapeana peana tu bure bure, wanapeana bure bure. Sasa tumeshangaa. Sasa tunauliza wenye kupeana bure bure wapi? Wakorinto 7:5.
Msinyimane
Msinyimane nyinyi wa Kristo.
kwa kuwa mmepatana kwa muda,
Kwa short time mnapeana, hata mkitoka hapo sawa sawa tu. Biblia kwani mimi?
ili mpate faraka kwa kusali.
Kwa hiyo mkienda kule kule mnapata faragha, mnasali, kumbe mnaambiwa msinyimane. Kwa hiyo masuala ya kutonyimana yako kwenu. Hapa sisi hakuna bure bure hapa na kuoana. Qur'ani 4 sura ya 4 aya ya 4.
Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Ndio. Nenda aya ya 4.
Oeni mnaowapenda katika wanawake, maadamu mtawafanyia insafu wawili au watatu au wanne tu.
Ndio. Subiri, nenda aya ya 4 sasa.
Wapeni hao wanawake mahari yao,
Kwa hiyo kule kuna kuoa, kule kuchukuana kama nyinyi. Wagalatia 5:15.
lakini mkiumana na kulana,
Mnaambiwa sasa huko faraghani kwenu nyinyi wachungaji mnaolala mkaenda kule mkiumana na kulana.
angalieni msije mkaangamizana.
Yaani we taratibu tu. Wewe unataka kutuchafulia mkutano hapa. Wewe ukimwaga ugali sasa tunamwaga mboga, hakuna kula. Takbir. Sasa tunajibu swali baada ya kuondoa huo uchafu ni kwamba Qur'ani imesema sawa. Mungu anazungumza kwamba hawa Wakristo wako ya aina mbili. Mungu kanukuu. Wakristo wanawaambia hawa Wayahudi, nyinyi hamna chochote cha mategemeo katika dini yenu. Wakristo na wakanyaga, nyinyi dini yenu Wayahudi haina mpango. Yaani hawa watoto vijiweni wakati wanakanyagana Mungu anawasikiliza tu wanavotiana kiatu. Kama leo walivokanyagana Wakristo wawili hapa juu ya jukwaa. Yaani mlema Mkristo, mtikila Mkristo. Wamelimana hapa. Tunasikia raha sana wakiwa wanalimana wenyewe kwa wenyewe. Sasa anasema kwamba huyu hana chochote cha mategemeo katika dini yao na hawa hawana chochote cha mategemeo katika dini yao. Kwa kuwa wameshindwa kuthibitisha Ukristo ni dini ya Mungu, kwa hiyo hiyo dini ya kwenu iko katika midomo, na ndio maana tukauliza dini yenu dini gani kwa ushahidi wenu? 3:2:111 ndio jibu liko hapo.
Mbili.
111.
Na walisema hataingia peponi ila aliye Myahudi au Mkristo.
Mnaona nyinyi mmesema mtu anaingia peponi Myahudi au Mkristo, na nyinyi mmesema kwamba dini yenu ni Kristo. Mshasema, mnauliza nini wakati mshasema? Endelea.
Hayo ni matamanio yao,
Kuchagulia na dini ni matamanio yenu tu nyie watu, ndio, wala sio hukumu ya Mungu.
si hukumu ya Mungu.
Mmejichagulia tu potevu wenu, dini yenu ya kidomoni, ndio.
Sema, leteni dalili zenu kama nyinyi mnasema kweli.
Leteni aya hapa. Takbir! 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 Sallallahu ala Muhammad. Raha uso raha. Wameshindwa kutoa andiko Kristo ni dini ya kweli. Aibu yao, aibu yetu, aibu yao. Kwa hiyo Qur'an ishatufahamisha hiyo dini yenu ni dini ambayo haina maandiko, na ndio maana mmeshindwa kuthibitisha Ukristo ni dini ya kweli.
Haya, muda wako umeisha.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, ujumbe umefika na habari ndio hiyo. Kusilimu bure.
Haya.